Kabla ya kuanza ziara ambayo nataka niianze hivi karibuni, ziara ya kupita kwenye mitaa yote 90 tulionayo, nikasema kabla ya kupita kwenye mitaa hii nipate nafasi ya kuzunguka kwenye kata zote, nikutane na kundi maalum, kundi la wazee, kwa sababu amesema hapa mwenyekiti mmojawapo ya kwamba uzee japokuwa haukwepeki, lakini uzee ni dawa. Ninyi kama wazee wetu mmeyaona mengi, ninyi kama wazee wetu mmeyasikia mengi, lakini pia ninyi kama wazee wetu mnao ujasiri wa kutueleza ukweli sisi watoto wenu. Mna uwezo wa kuniambia, mkuu wa wilaya, sisi wazee wako tunatizama kwenye wilaya yetu tuna changamoto hii, tuna changamoto hii na changamoto ile. Kwenye kata yetu tuna shida hii na shida hii. Lakini pia nataka kusikia changamoto zaidi zinazogusa wazee wetu. Na ndio maana niko hapa na afisa ustawi wa jamii ambao wamekuwa wakiwajibika kwenye kuhakikisha kwamba miongozo ya kiserikali inayotolewa juu ya wazee inafanikiwa. Kwa hiyo nimeianza ziara hiyo leo kwa kuanza na kata ya Kibamba. Nilikuwa na wazee wangu wa kata ile ya Kibamba, na sasa hivi niko kata ya Kwembe, na nitazunguka kata zote 14 kwa kufanya mikutano hii ya ndani ya kukutana na wazee ili nisikilize maoni yenu, ushauri wenu, changamoto zenu, lakini pia mniambie ukweli, zile ahadi za serikali kuhusiana na wazee hapa Kwembe zinatekelezeka ama ndio hivyo hivyo? Zinatekelezeka, zitekelezeki? Sasa afisa ustawi ndio nataka uyasikie maneno
Lakini la pili, hapa juzi kati hapa ilitokea mikopo kwa ajili ya kuwaendeleza Watanzania, lakini mikopo ile ilikuwa na masharti kwamba ni ya vijana na wanawake tu. Sisi wazee hatukuwemo kwenye hiyo mikopo. Sijui kwa hiyo serikali inatufikiria vipi. Lakini la tatu, urasimishaji. Mimi binafsi hapa na karatasi zipo, nitakuletea ofisini mheshimiwa. Nilitoa 2,800,000 ili niletewe hati, na hayo maelekezo yalitoa kutoka kata, nikatoa, halijapewa hati. Kilichotokea tukaitwa Kwembe hapa na TAKUKURU kutuhoji, kilo 10 imeshapita sasa. Neno zoezi likatokea tena mara ya pili, watu wakaambiwa walipe juu 150,000, hawakupewa hati. Tukaambiwa mlichowekewa hizo beacons ni mihogo, ikapita hiyo. Lakini la tatu, la nne, naomba sana, kuna askari hapa tusaidie ulinzi shirikishi. Sasa hivi imekuwa ni tatizo, watu wanakabwa, wanaumizwa, wananyang'anywa simu zao, wanapigwa.
Mtaa gani hapo?
Mtaa wa Luguruni huko.
haya. Nayo machache ya kusema. La kwanza ni urasimishaji. Nitawapatia urasimishaji. Niwaombe wazee wangu, najua maumivu mengi mlio nayo kuhusiana na urasimishaji. Fedha nyingi zimetumika. Mzee wangu amenishtua sana kusikia kwamba ameshatumia 2,800,000. Imenishtua. Ni ukweli usiopingika kwamba changamoto hii ni kubwa. Makampuni yaliingia yakakusanya fedha, mchakato haujafika mwisho. Lakini majibu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekwisha yatafuta kukwamua changamoto ya urasimishaji. Na tumeanza kwa pande mbili. Awamu ya kwanza, wazee wangu, tumeanza na wale ambao mchakato ulikuwa umekaribia mwisho, walikuwa wanasubiria hati. Ndio kazi ambayo inafanyika pale stopover. Ni mchakato huo huo wa kukwamua urasimishaji, lakini awamu ya kwanza ni kutoa hati miliki kwa wale ambao hatua zilikuwa zimeshafika mwishoni, na zoezi hilo limekwenda vizuri. Hatua ya pili sasa ni kuifikia ile mitaa ambayo ilikuwa haijamaliziwa. Wako ambao walikuwa hawajapangiwa, wako ambao walikuwa hawajapimiwa. Kwa hiyo tunakuja huko, na tayari Daktari Samia Suluhu Hassan amekwisha toa fedha zaidi ya bilioni 52 kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, zoezi hili tunalo na mtatuona tunakuja. Nimeshakutana na baadhi ya wajumbe wa kamati, wenye viti mnafahamu. Kwa hiyo tunakuja, zoezi hili litakwamuliwa. Msiwe na mashaka, zoezi litafika mwisho. La pili kubwa katika kuhitimisha ni ulinzi na usalama. Mama amezungumza kwa uchungu sana.
Na mzee wangu pale naye amesimama amesema, na kwa kweli nilisema kabisa na naendelea kusema, popote pale ambapo ulinzi na usalama utayumba, ni mara 10 mtu kama hawezi akajiuzuru, tutafute mtu mwingine atusaidie kunusuru maisha ya watu. Katika hili sitacheka na mtu yoyote. Sikiliza uchungu anaozungumza mama hapa, kwa umri wake na mazingira yake, anavamiwa na vijana wenye nguvu 7, wanamuondolea TV yake, wanamuibia vifaa vyake. Leo hii anapata wapi tena uchumi wa kununua TV nyingine? Lakini hawa wanaofanya hivyo tunawafahamu, wanajulikana, watoto wetu, vijana wenzetu, ndugu zetu. Lakini napokuja kuumia zaidi ni pale ambapo magenge ya bange yanajulikana na watu hawachukuliwi hatua, na hivi ndio vituo vya mwanzo vya watu kupanga uhalifu. Na mtaa wa Luguruni, yani huko ndio kumekuwa na vijiwe vya bange vya kutosha. Nikiwa kwenye kikao cha ndani hapa Kwembe, niliwahi mpaka kumtaja kijana muhusika mwenyewe, sema anaitwa Francis, na leo narudia tena kusema, iwe ni ndugu wa mmoja wetu hapa ndani, lakini taendelea kusema kwenye ulinzi na usalama tusifanye masihara. Kwa niombe sasa polisi kata wetu tusaidie, mitaa yote na zoni zote ziwe na ulinzi shirikishi. Na kama kuna mtu hataki ulinzi shirikishi tuambie. Sawa dada yangu, tupe taarifa. Nani huyo ambaye hataki ulinzi shirikishi? Wazee wangu, ulinzi shirikishi unasaidia hata kama nyumbani una mlinzi. Tukio hili la mwisho la Luguruni hapa, hata mlinzi alidhurika. Faida ya ulinzi shirikishi, huku nje huku wanakuwa wana uwezo wa kuona kinachoendelea ili kutoa taarifa, polisi wafike kwa wakati. Bila ulinzi shirikishi, kutokuwa na macho huko nje yanayoona, masikio huko nje yanayosikia ni hatari. Lazima tuwe tuna vijana ambao wanazunguka nje huku wanaangalia mienendo inavyoenda. Nitoe rai kwa waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, ulinzi shirikishi sio jambo la hiari, ni jambo la lazima. Lakini kama haujapata hekima na busara kutoka kwa wazee, ni kazi bure. Unaweza ukawa una uwezo mkubwa wa kiuongozi, lakini kama wazee hawaja kuonyesha njia ya kupita, utafanya nini? Utapotea. Lazima ujenge utamaduni wa kuwasikiliza wazee. Na ninapoendelea kuhitimisha hotuba yangu ya ufunguzi, nitumie fursa hii kuendelea kutoa msisitizo kwa wenzangu wote ndani ya serikali, watendaji wa kata kwenye wilaya zetu, kwenye kata zetu zote ndani ya wilaya hii, watendaji wa mitaa yote 90 kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Moja ya maelekezo yangu mahususi ni lazima kila kiongozi wa ngazi yoyote ile ajenge utamaduni wa kufanya vikao na mikutano na wazee. Ukienda ngazi ya mtaa kule chini utakuta wazee wapo. Tujenge utamaduni wa heshima wenye viti kuwakusanya wazee kwenye ngazi za mitaa, tuwasikilize. Ngazi ya kata tuwakusanye wazee, tusikilize. Ngazi ya jimbo, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Hayo ndio maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitupatia. Lakini pamoja na kuwasikiliza wazee, ni lazima changamoto zao na maoni yao tukayafanyie kazi. Tusiwakusanye wazee wakakaa hapa toka asubuhi, alafu tunahitimisha mchana huu njaa kali, alafu maneno yakaishia njiani njiani. Lazima kila jambo litakalosemwa na wazee tuliwekee kwenye programu mahususi likapate majibu, ili wazee wetu wafurahie uzee wao, kwa sababu serikali inawafikia na kuwasikiliza.